Kwa maana hiyo unanimaanisha mimi ni Mungu muumba?
Kama unaye mwana, wewe ni Mungu muumba.
Na wewe ni Mungu?
Mimi ni Mungu, tena Mungu muumba, na niko kwenye process ya kumuumba mwanadamu mwingine kwa sura na mfano wangu, mwanadamu wa kike.
Kwa mpaka sasa hivi umeshaumba wangapi?
Sasa hivi nimeumba watu wawili kwa sura na mfano wangu.
Umewaumba?
Yeah. Kwa sura na mfano wangu. Na hata ukienda kufanya biological analysis au chemical analysis utakuta information zangu pale. DNA arrangement utakuta ni ya kwangu kwa wale watu, kwa sababu ni sura na mfano wangu. Hata ukiwatizama physically utaiona sura yangu kwao.
Bana, ni maarifa ya ajabu kidogo, ndio maana imenilazimu.
Na ndio stage ambayo kila mwanadamu anatakiwa afike na aelewe kwamba yeye ni Mungu muumba.
Kila mwanadamu.
Exactly, kwa sababu ukisema yule Alpha na Omega unazungumzia source, naye hakuishia tu kuwaumba watu. Umeona? Aliumba na vitu vingine. Unaweza ukaona aliumba mbingu, nchi, sijui bahari na nini na nini. Same way hata huyu Mungu Baba anaumba vitu tofauti na wanadamu. Kwa mfano naweza nikakutumia wewe kama mfano mdogo tu, mpaka hapo ulipo kuna kitu chochote umeweza kukiumba kwa mikono yako?
Nimewahi kutengeneza hata migomba.
Umeona sasa hicho kitu? Maana yake kama umeweza kutengeneza, maana yake umeweza kucreate. Kucreate maana yake ni kuumba.
Okay.
Sasa wewe kwa nini usijiite Mungu muumba au kwa nini usiitwe Mungu muumba?
Kwa hiyo ina maana mimi nikizalisha, nikisema nipande hata maharage, Nimeumba.
umeumba. Si wewe ndio umeumba, wewe ndio ulidesign unataka maharage ya namna gani? Ukitaka maharage yanayozaa yakiwa huku, si ni wewe mwenyewe?
Bwana, kama inakuja kama inajaribu kuja kuja, lakini ewe bwana, kutokana na muda na nadhani kwa leo tuishie hapa.
Yeah.
Tutakuwa na kipindi kijacho tena na Prophet. Nitamuita tena. Bwana Prophet, Mungu akubariki sana.
Yeah.
Karibu sana siku nyingine.
Poa.
Haya.